Kaja mtu kwake. Sema Rasulullah, mimi nimezini. Mtu angalia hivi, anaona ile story. Kazunguka. Kaja pande hii. Mtu wa mimi unisikii, mimi nimezini na mke. Nimezini na mke nayo. Mtume kaangalia hapa. Yaani mtume ataka kama mara nne mtu ataka kusikia. Baada mtume kamita watu, hebu angalia mdomo hii. Labda kapiga kitu hii. Maana juu hii ni feni yake nini? Kupiga mawe mpaka ufe. Angalia watu wamemnusa, sema huyu jamaa yuko vizuri. Kamita jamaa zake mmoja mkabili yake, njoo bwana. Sio ndugu yetu wewe. Ndugu yako yeye. Shapita kidogo so short. Kidogo jana anasema dishi me nyumba. Akasema hapana. Basi mtume kamita sema wewe kamita sema njoo ya hadithi Bukhari. Sitaki kusema Kiarabu neno hii ni aibu. Yaani mtume akamwambia wewe yani umemfanya zinaa mpaka asema miko imeingia sufuria. Yaani kataja neno ambaye halisi katika hadithi tu ambaye anataka kuhakikisha kitu. Ya kama mkuta mwanamke yuko juu na hujaona miko yuko ndani ya shimo, bado wewe unakula bakora. Si unajua hivi? Usema kaweka hii kitu ambaye ni very serious, yani ngumu mpaka upatikane kamili. Ushahidi na kusudia ndugu zangu wa shekhe mnaongea mauidha, aongee amite watu katika dini amba nasaha, lakini mambo mengine ambaye ndani ya msikiti wa Allah kutaja ovyo ovyo mpaka watu wanacheka, hii sio sahihi. Naam.